Kujilinda mara zote ukipokuwa unaangalia ukuta wao deep kwa makini sana, unakuta kuna watu watatu wanakuwepo kwenye tukio. Kuna mtu mmoja anakuwepo kwenye kuzuia, kuna mtu mmoja anakuwepo kufanya delaying, anakuchelewesha wewe kwa namna moja au nyingine. Kuna mtu mwingine anakuwepo nyuma yake kufanya cover, wanasema ku double up, anakuja kumcover yule ambaye anamchelewesha mchezaji. Alafu kuna mwingine yupo nyuma yao anafanya concentration, anaangalia hii pasi ikiwatoka hawa wawili itaenda kwa nani. Kwa hiyo muda wote ulikuwa unaiona hiyo mistari kwa Namungo kusema kweli mwanzo. Kwa hiyo naweza kusema form ama aina ya mwalimu ilifanya kazi vizuri kwa dakika takriban 80. Lakini kama uli notice ama ulitazama mpira kwa makini sana, kuna time unajua kwenye ngumi mkipigana kwanza mnaanza kupigana ki formula, alafu baadaye ngumi zinakolea pigana kweli. Kwa mwisho wa siku Namungo wakawa nao wanataka kupigana na Yanga kwa maana wanacheza sasa. Domayo anatakata, anachukua mali, anatupa huku wanashambulia. Walikuwa wanasukuma pressure kubwa sana. Kwa hiyo sasa wakati wanasukuma pressure kubwa sana, pale ndo ambapo mimi naona kuna kosa, kwa sababu Namungo amepata mpira, wamekuja kushambulia. Wakati wanashambulia ukuta wao nusu ya watu wao wako mbele. Mpira ukaenda kwa Nickson Kibabage kutoka fullback tatu. Nickson Kibabage tukio lake alilolifanya ni kuuswitch ule mpira, yani kutoka kule chini alipokuwepo almost namba 3 kwa juu kidogo, kaswitch mpaka upande wa kulia huku ambapo imemkuta nadhani alikuwa ni Maxi Nzengeli, Maxi akampa Aziz Ki.
Aziz Ki.
Sasa kumbuka hawa watu walikuja kuwashambulia nyie, alafu ndo mmewakuta mali anayo Maxi Nzengeli, Maxi Nzengeli anampa Aziz Ki. Aziz Ki na Maxi quality yao, ubora wao wa kuutumia mpira ni mkubwa mno kiasi kwamba hapigi pasi basic, kwa sababu kama angepiga basic of course kuna watu wangewahi, lakini Aziz Ki kapiga pasi kwa kuweka katikati ya miguu ya mtu tobo, yani manake katisha mtu, kafungua, kapitisha. By the time tayari kuna mtu anaitwa Yao Yao anakimbia kwenye eneo, anaenda na ushambulia ule mpira, tena sio kwa kupiga kona, kwa maana ya kupiga tu cross, ni kama anapiga pass, V pass inakuja inamkuta defender wa Namungo amechelewa tukio kwa sekunde moja, kwa maana ya yuko alitakiwa ucheze mpira yeye wa kwanza, lakini kachelewa. Katikati yupo Mudathiri ambaye ameingia, toka ameingia mind yake imekuwa tuned, nenda kashambulie wewe, nenda kaongeze nguvu mbele. Kwa hiyo ameingia, ana force, anachukua mipira, anapiga, anaachia, kakuta yuko kwenye moto, wenyewe wanasema it's a tap in, ameugusa tu pap ndani, na eneo lile Athiri angeugusa akatokea beki mwingine akaugusa naye, ungekuwa kamba vile vile, sababu ilikuwa angejifunga,
Kwa maana angejifunga, ingekuwa own goal.
Kwa sababu ilikuwa eneo ambalo tayari uwanja umeshaisha.
yani uwanja umeshaisha. Kwa hiyo ilikuwa ni movement nzuri sana. Naweza kusema quality ya wachezaji wa Young Africans imeamua mechi.
Ndio imeamua mechi.
Kifupi ni hivyo, ni quality.
Ndivyo tu, quality ndio imeamua mechi.
Ingawa namsifu Kaze kwa maana ya sio tu kwenda kujilinda, lakini pia kuwaheshimu Yanga kwa kujua fika ukiweka kwenye mizani aina wachezaji waliokuwa nao Yanga pamoja na yeye wachezaji wake, of course ushindani upo, lakini ni mheshimu kwa sababu amekushaona namna ambavyo wenzake walivyotaka kucheza na Yanga. Vipigo vile vitano vitano vile kwamba tunawaweza, wao wana miguu
Walihisi kwamba hawa tunawaweza.
Tufunguke.
miwili na sisi tuna miguu miwili, wao waweze wana nini, sisi tushinde tuna nini, kauli zetu zile.
Kaingia na falsafa za vijiweni.
Falsafa za vijiweni. Lakini kwa Kaze ukiacha falsafa yake ni kwamba anapenda timu yake icheze kwa kujilinda, lakini wacheze kwa mashambulizi ya kushtukiza, lakini kuwaheshimu Yanga na quality waliokuwa nayo. Lakini cross nzuri sana ya Yao kwenda kwa muda na point tatu muhimu kwa upande wa Yanga.
Of course. Brilliant.
Bana.